Afya Update.
Hedhi ya kawaida huwa na mzunguko wa siku 20. Maumivu makali wakati wa hedhi, dysmenorrhea, ni hali inayowapata wanawake wengi. Maumivu haya yanaweza kuwa ya kawaida, primary dysmenorrhea, au kusababishwa na tatizo la kiafya, secondary dysmenorrhea. Sababu za maumivu makali wakati wa hedhi: moja, kuongezeka kwa homoni ya prostaglandin. Prostaglandins ni homoni zinazochochea mikazo ya misuli ya mji wa mimba, uterasi, ili kusaidia kutoa damu ya hedhi. Ikiwa kiwango cha prostaglandins kipo juu, mikazo hii huwa mikali zaidi na kusababisha maumivu makali, kichefuchefu na hata kuhara.
2. Endometriosis.
Huu ni ugonjwa ambapo tishu zinazofanana na zile za ndani ya mji wa mimba huota nje ya uterasi, kama kwenye ovari au mirija ya uzazi. Husababisha maumivu makali wakati wa hedhi na inaweza kuathiri uzazi. Tatu, fibroids kwenye mliji wa mimba. Fibroids ni uvimbe usio wa saratani unaoota kwenye kuta za mji wa mimba. Uvimbe huu unaweza kufanya hedhi iwe nzito na yenye maumivu makali.
4. Adenomyosis.
Hali ambapo tishu za ndani ya mji wa mimba huota ndani ya misuli ya uterasi badala ya kubaki kwenye ukuta wa ndani. Husababisha maumivu makali na hedhi nzito. Tano, matatizo kwenye mirija ya uzazi, pelvic inflammatory disease PID. Maambukizi haya yanayosababishwa na bakteria husababisha maumivu makali ya tumbo, hedhi isiyo ya kawaida na uchafu ukeni. Sita, matumizi ya kifaa cha uzazi wa mpango cha kitanzi IUD. Kitanzi cha shaba, copper IUD, kinaweza kuongeza maumivu wakati wa hedhi, hasa miezi michache ya mwanzo. Saba, kuvurugika kwa homoni. Homoni za uzazi kama estrojeni na progesteroni zikivurugika, mzunguko wa hedhi unaweza kuwa usio wa kawaida na wenye maumivu makali. Nane, msongo wa mawazo, stress. Mfadhaiko unaweza kuongeza hisia za maumivu kwa kufanya mwili utoe homoni zinazoathiri uterasi. Tisa, matatizo ya tezi ya thyroid. Tezi ya thyroid inapovurugika, inaweza kusababisha mzunguko wa hedhi kuvurugika na kuleta maumivu makali. Njia za kupunguza maumivu ya hedhi. Moja, matumizi ya dawa za kupunguza maumivu. Ibuprofen na paracetamol husaidia kupunguza maumivu kwa kupunguza uzalishaji wa prostaglandins. Ni vyema kuzitumia mapema kabla ya maumivu kuwa makali. Mbili, weka maji ya moto kwenye tumbo la chini. Maji ya moto kwenye tumbo la chini husaidia kupunguza mikazo ya misuli ya uterasi na kupunguza maumivu. Tatu, fanya mazoezi ya mwili. Mazoezi mepesi kama kutembea, yoga na kunyoosha mwili husaidia kuboresha mzunguko wa damu kwenye uterasi na kupunguza maumivu. Nne, pumzika na upunguze msongo wa mawazo. Matumizi ya meditation, kupumzika na usingizi wa kutosha husaidia kupunguza mfadhaiko unaoweza kuongeza maumivu ya hedhi. Tano, kula lishe bora. Kula vyakula vyenye magnesium, kalsiamu na vitamini B6 kunaweza kusaidia kupunguza maumivu. Epuka caffeine, vyakula vyenye sukari nyingi na vyakula vya mafuta mengi, kwani vinaweza kuongeza mikazo ya misuli ya uterasi. Sita, kunywa maji mengi. Maji husaidia kupunguza uvimbe kwenye mwili unaoweza kuongeza maumivu ya hedhi. Saba, matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango. Kwa wanawake wanaopata maumivu makali sana, vidonge vya uzazi wa mpango vinaweza kusaidia kusawazisha homoni na kupunguza mikazo ya uterasi. Nane, kutumia dawa asili. Chai ya tangawizi, mdalasini husaidia kupunguza maumivu kwa kuwa na sifa za kupunguza uvimbe. Tisa, kupunguza au kuacha kuvuta sigara na kunywa pombe. Vitu hivi vinaweza kuongeza uzalishaji wa prostaglandins na kufanya maumivu yawe makali zaidi. Lini unapaswa kumwona daktari? Unapaswa kumwona daktari ikiwa maumivu ni makali kiasi cha kushindwa kufanya shughuli zako za kila siku. Dawa za kupunguza maumivu hazisaidii. Unapata damu nyingi isiyo ya kawaida wakati wa hedhi. Unapata maumivu hata baada ya hedhi kuisha. Unapata dalili nyingine kama homa, kichefuchefu au maumivu wakati wa tendo la ndoa. Ikiwa unakumbana na maumivu makali ya hedhi, ni vyema kupata ushauri wa daktari ili kugundua chanzo cha tatizo na kupata matibabu sahihi. Umri unaoathirika zaidi: vijana wa umri wa miaka 12 25. Maumivu makali ya hedhi huonekana zaidi kwa wasichana walio kwenye balehe hadi miaka ya 20. Hii ni kwa sababu mfumo wa homoni bado unajengeka na kiwango cha prostaglandins huwa juu zaidi, hivyo kusababisha mikazo mikali ya misuli ya uterasi. Wanawake wa umri wa miaka 25, 45, maumivu ya hedhi yanaweza kupungua kwa wanawake waliopata watoto au kubadilika kutokana na uzazi wa mpango.
Hata hivyo, maumivu yanaweza kuwa makali zaidi ikiwa kuna magonjwa kama endometriosis, fibroids, PID au adenomyosis. Wanawake wa miaka 45 kabla ya menopause. Hedhi inaweza kuwa isiyo ya kawaida, lakini ikiwa maumivu yanaendelea au kuwa makali zaidi, inaweza kuwa ishara ya matatizo kama fibroids au saratani ya mji wa mimba. Maumivu ya hedhi ni hali ya kawaida kwa wasichana na wanawake, lakini ikiwa ni makali kupita kiasi, ni muhimu kutafuta ushauri wa daktari kwa uchunguzi na matibabu sahihi.